Umepatana naye wapi?
Ehe, mchungaji.
Eh? Eh?
Wani watika Yesu, wani wati, wani watika Yesu, wani wati jambo ngima.
Eh? Eh?
Ai!
Eh?
Hebu tuheshimiane. Heshima ndugu nani?
Rose, huyu ni mume wako.
Mchungaji.
Hello, ladies and gentlemen, and thank you for the support and always being there for us. We are here still waiting for Rose after Ezekiel amempigia simu na akasema atakuja. Jamaa leo amazingly amekataa kwenda kukaa kwa gari yake, tumekaa na yeye hapa. Eh? What a wonderful moment. Pasi, how can you say about it? What do you say?
Maajabu haya. Nilikwambia Mungu akibariki hakuna mwanadamu atakayesimama alaani.
What?
Mungu akinyosha njia amenyosha njia.
Najua niko peke yangu, sawa, acha nikasukume kidogo uonekane. Yeah.
Napenda kumwambia Pastor Ezekiel, Waefeso 2 mstari wake wa 10 inasema kwamba sisi we are his workmanship created in Jesus Christ. Tukatende matendo yaliyo mema yaliyopangiliwa hapo zamani na Mungu wetu. So chochote kile ambacho tumekuwa tukipitia hivi ni jambo ambalo Mungu yeye mwenyewe alikuwa amelikusudia kwamba litatendeka. Na Bwana anasema kwamba hakuna jaribu litakalokuja liwe nzito kukuliko. Yaani kuliko imani yako. So this time round Ezekiel amerudi in line, amekuwa mtu mzuri mpaka nafurahia. Hii nafurahia. Karibu sana.
Great man. Great man of God, eh?
Great man of God.
Asante, asante.
Ezekiel, what do you have to say about it?
So, siongei ni ile ya kwamba mimi namngoja Rose. So mbivu na mbichi na
Lakini hapa ni mbifu, hakuna mbichi huku. Kibichi kimeachwa. Sasa mbivu ndio iliyoko sasa.
Yeah.
Wewe umeiva, Rose ameiva, watoto wenu wameiva, familia yenu imeiva.
Yes.
So,
Bwana Ezekiel, you know, I'm happy to see you this way because one thing, since I started this story, since I met you, nimekuwa nikiblamiwa na watu wengi.
Thank you. Yeah.
Wewe umeharibu familia, wewe umeharibu. Lakini naamini wakati Rose atakukubalia, kama akikubalia na muendelee vizuri, maisha yarudi pale, hata mimi mwenyewe nitafeel nimefanya kazi na nitaona uwepo wako.
Nitafurahia sana.
Maana wewe
Mimi ni mtu mzuri.
umenichokoza sana, lakini uzuri wako nimeuona leo tu.
Kwa hiyo kuchokozwa ndio inafanya mtu akomae.
Okay.
Kwa sababu hata ukiwa mtu hujawahi pitia shida, ni vigumu hata kuhandle shida zingine.
Kweli kweli.
So yule mtu anahandle shida za wengine ni yule amepitia challenge kidogo. Yule mtu anashika watu kwa biashara wanasonga mbele ni yule asafanya biashara akasucceed.
Na akaanguka pia.
So huwezi fanya biashara uanguke na uende kushauri mtu mwingine afanye hiyo biashara ulikuwa unafanya. Yeah.
Lakini unajua huyo mwenye amekuwa successful ni lazima akuwa ameanguka mara kadhaa. Ndio.
Yes, sasa that's why nimesema.
Kama wewe ni mwanabiashara mkubwa bwana, hebu tupatie nini ka story kidogo. Unajua anaweza tupea kampuni moja.
No. Unajua biashara yangu kuanzia mwanzo hata sio ya kuelezea watu. Ilikuwa funny sana.
Na ni ukweli mlikuwa mnauza miwa?
Na ilikuwa funny. Ilikuwa biashara. Okay, tulikuwa tunauza miwa lakini ni vizuri Wakenya wasishike vibaya ya kwamba ni ile ya kuzunguka na wheelbarrow.
Na wheelbarrow.
Haiko hiyo. Ilikuwa ni kuchukua miwa na lori tunaweka kwa store.
Lakini ile picha bwana Ezekiel tumeona pale.
Mpaka mke wako amesema huyu jamaa tumeuza na yeye
Miwa kuuza,
Mwavocado.
miwa, avocado.
lakini kuuza miwa haikuwa ya kuzungusha. Ilikuwa kwa store tunauza.
Usione aibu Ezekiel.
Na ujue hivi, unajua tukisema tulikuwa tunauza miwa hata kama tulikuwa tunamwaga kwa store, ujue tulikuwa tunauza miwa.
Na pesa haikuwa yetu. Pesa ilikuwa ya kukopa. Sasa unapata ile percentage ya pesa unapata hapo kidogo au profit ni kidogo. Lakini kando na hiyo, unajua mtu hujipanga kuanzia kwa hiyo kitu kidogo. Kwa sababu hiyo kidogo ndio inakuja inakuwa kubwa. So tukaanzia hapo, tukaendelea, tukafungua kampuni ya kushona. Hiyo mpaka saa hii iko.
Kampuni ya kushona.
Yes.
Wow.
Na duka ya kuuza simu. So nguo inaendelea.
Okay.
Nashona t-shirt, polo shirt, hoodie, type zote za nguo.
Okay. Okay.
So na tulikuwa tumepanga panga mingi na Rose ya kwamba tena tulikuwa tufungue duka lingine la kuuza uniform. So hatukuwa tumeingia kwa uniforms. So tulikuwa tumepanga mambo.
Karibu.
Yeah.
Ni your time sasa.
Ingia. Oh. Karibuni, karibuni sana.
Karibu. Karibu, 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 karibu. Why?
Hey, karibu sana.
Basi. Kaa hapa.
Eh?
Kaa.
Pole kwa safari.
Usikae hapo. Wewe kaa tu hapo. Kaa, wewe kaa.
We, kaa,
Sawa, kaa.
Kaa tu hapo.
karibu hapa. We, karibu kwa sababu.
Hana ubaya. Hana ubaya ni.
Karibu kwa safari. We.
He he. What?
Mchungaji.
Eh?
Nimeona Mungu.
Umeona Mungu?
We, karibu sana. We.
What?
Eh?
We, sijui niimbe.
Eh.
Hey.
Ni nini anacheka cheka?
Eh.
Tuko salama kabisa.
Mkiwa na nani?
We, karibu. Habari ya safari?
Kwani ilikuwa safari?
Amefanyia chochote?
Tafuta hapa amani. Unajua sasa security nataka kuweka kosi. Kila siku unapigwa.
Hajafanyia chochote?
Okay, Pastor, nimefika kwa sababu ulikuwa umeniita.
No.
Nisalimie.
Sina baya.
Lakini
Huyu ni bibi yangu.
Pasta, habari?
mnanichanganya.
Salama, karibu sana.
Huyu ni mke wangu.
Na mbona ungenijulisha mnakuja na Amadi?
So hakuna ubaya.
Unajua Pastor, security saa hii kulingana na venye maneno iko, ndio maana nimekuja na amani.
We.
Na mmetoana naye wapi?
Hey, mchungaji.
What?
Eh? Eh?
Waniwathika Yesu, waniwathi.
Eh?
Waniwathika Yesu, waniwathi jambo ngima.
Eh?
Ai!
Eh?
Hebu tuheshimiane. Heshima indumu nani?
Rose, huyu ni mume wako
Mchungaji.
Kwa hivyo
na wewe ni mke wake. Salamu hazina VAT,
mimi sijakataa salamu. Si akae chini basi.
lakini si umpe salamu basi.
Ya nini salamu?
Akiitisha salamu mpe.
Ng'ombe inajua kupeana salamu.
Kwani tangu lini ukawa ng'ombe?
Wewe ni mke wangu.
Ng'ombe inajua kupeana salamu.
Tangu lini ukawa ng'ombe wewe?
Hata hiyo mwili uko naye, nani amekutunza hivyo? Yeah?
Pita hivi, pita, nataka kukaa hapa. Pita hapo. Pita hivi.
Karibu, wacha nimsindikize.
Kaa pita hapo.
Hiyo ni heshima.
Hiyo ni heshima hiyo.
Waniwadhika Yesu, waniwadhi,
Eh?
Toka pita wewe.
Wa.
waniwadhi.
Kaa chini apite.
No. Wewe unanikosea heshima.
Hebu niondoke nipite tafadhali.
Una bia vingi weird hivi tu kuna kitu
No.
Mimi niondoke
umepanga umeamua ubaya.
Wewe kaa chini.
nipite.
Kaa chini.
Wewe kaa chini. Huyu ni mke wangu.
Rose Hmm?
Huyu ni mke wangu. Please.
Tangu lini?
Shida ni ela tena.
Wewe, huyu ni mke wangu.
Hii ni ofisi yangu
Hata sijui wewe umetoka wapi.
Okay, pita hivi, nataka kupita.
na mimi ndio nipange.
Okay.
Basi
Mimi ndio nipange.
Ni nini?
akae chini nimkaribishe mke wangu.
Amadi, we keti.
Yes.
This guy anajua kuplay
We keti.
No.
mind game.
We keti.
Anajua kuplay
Keti.
Unajua anaweza
mind game.
Wewe kaa chini.
nigonga mkiona hapa.
No. Sikugongi. Sikugongi.
Naomba kupita.
Wewe Rosemary.
Rose, huyu ni wewe?
Rosemary, nataka hapa ni ofisini mwangu.
Yeah.
Sawa Pastor, najua. Mwambie basi aondoke nipite.
Wewe unasema security, mimi ndio nimeweka security ya kutosha. Nimeweka security ya kutosha.
Si hata siku zingine napigangwa tu hapa.
Mkija mjapatana vijana wawili hapo nje,
Wako Pastor, lakini sikuwa najua wako.
basi hao vijana ni wangu. Kwa sababu nimesikia kila wakati mkija hapa ni fujo, fujo, fujo.
Si upite hivi mimi nipite.
Wewe pita tu hivi.
Mimi hata naboeka.
Haya.
Sitaki ati.
Usio, no, wewe keti,
Hata kufanya chochote.
Wewe kaa
wewe keti.
Hata kufanyia chochote.
chini.
Kuja tu.
Wewe keti.
Wewe.
Wewe keti basi. Wewe keti.
Niamini Peter hata fanya chochote.
Wewe keti. Wewe keti.
Mimi hata sitaki
Keti wewe.
Huyu ni mke wangu.
unanitaka kunigusa.
Wewe keti wewe.
Huyu ni mke wangu.
Ni sawa.
Mimi namkaribisha kwa kiti. Karibu kiti.
Ni sawa basi niondokee.
Wewe njoo keti hapa.
Tupige picha na yeye, please. Tushike hiyo video pamoja.
Sasa Pastor, hii ndio ulikuwa unaniitia.
Hai, ni furaha.
Pastor, ndio ulikuwa unaniitia.
Hata mimi naona hii ni furaha uko nayo.
Ni furaha.
Na mimi naipongeza.
Hai.
Karibu my dear. We.
Leo ni comedy ama nini bana?
Sijui kama watu wanaruka vichwa.
Amadi, leo umeua hii nywele yote hii.
Ni nini?
Ni maisha, just be happy in your life.
Miguu ya left.
Ipo mka nikuone.
Ah,
We, no. Wewe usilete shida
I guess
Mimi sitaki kuguswa na mtu.
yoyote hapa. Huyu ni mke. Mimi si mtu. Mimi ni mume wako.
Hata mnanibu.
Wewe sikiza.
Sasa unajua
Wewe ni mama ya watoto wangu.
kwa njaasi eh?
Wewe ni mama ya Chris wangu.
Huko kukinuka. Fuliza, Fuliza.
Please.
Mrs.
We.
Available. Tunarudi. Hey.
Leo ndo umerealize ama nini? Leo ndo umerealize yeye ni mama watoto wako.
Huyu ni mke wangu. Wewe huwezi ingilia huyu.
Huyu kwa njaasi imefika.
Huyu.
Ezekiel anajua kuplay mind game. So usifall ni kwa hii nini yake, hii mitego zake.
Imagine. Imagine. Hey.
Just understand first the
Sasa nini inaendelea by the way?
Okay.
Sijajua. Nataka kujua. Na si akae chini.
Hiki ndicho kinachoendelea. Hiki ndio Ezekiel, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Pastor, mimi wacha niende. Pastor, wacha niende.
Ndio.
Hii story mimi sitaki.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Na si akae chini.
Wewe naomba ufanye hivi.
Yeah.
Usiongee mpaka nikupe nafasi ya kuongea. Unaelewa?
Mwambie akae chini ndio Amadi atoki hapa. Atoki hapa.
Wacha kae.
Sijui nini inaendelea pastor.
Rosemary, hiyo ofisi ni yangu.
Huyu mtu mimi namuogopa.
Unaheshimu pastor?
Namuogopa pastor. Pastor nakuheshimu.
Hiyo ofisi ni yangu.
Na ndio maana nimekuja.
Na nimekuambia hivi.
Mimi sina shida.
Ndio maana nimekuja pastor.
Lakini nisikize, Pastor Ezekiel, wewe kimya kimya kidogo, kimya kidogo.
Si umwambie akae chini pastor.
Hata keti. Mimi nilikuwa nimekuambia hivi, umepata vijana wawili hapo nje? Ama niwaita hapa ndio waone?
Nimewapata. Hapana, mimi nimewaona lakini sasa
Hata huyu akiingia tu hivi, nimeita vijana akawaona. So kama hamtaki kuniamini ya kwamba kuna security ya kutosha, siamini kama tunaweza ongea jambo. Wewe nataka uniamini ya kwamba pako na security ya kutosha.
ninakuamini ndio maana nimekuja.
Amadi, simama kijana wangu. Simama, nyanyuka tu hivi, nyanyuka tu hivi. Nenda mbele hivi kidogo. Nenda. Wewe sijasema usonge, sijasema usonge.
Pastor,
Nataka tu keti tu, usimame tu hapo hivyo. Kuja hivi.
Thank you.
Keti hapo.
Pastor, mimi kama saa zingine
Rosemary, ni mimi naongea na wewe. Ni mimi naongea na wewe.
Pastor, hata kama ni heshima haijafika hapo.
Unaenda wapi?
Kama ni heshima haijafika hapo.
Iko shida tena?
Rosemary.
Mimi pastor nakuheshimu, lakini nakusikiza, nakusikiza, nakusikiza pastor.
Rosemary, ungenisikiza, ungenipa time ni kuwaeleze.
Na ndio maana nimefika. Ndio maana nimekuja. Lakini kuweka huyu mtu hapa is like mna force vitu.
Tena mimi.
We are not forcing things to happen, but we are aligning things to happen.
Mnaniforce.
Wewe ungeniheshimu kama ungeketi.
Nakuheshimu. Mbona unamweka hapa?
Kama ungeketi hapa. Wewe keti hapa.
Nasikia kama sitaweza.
Keti, keti, keti tu hapa hivi.
Ni nini naongelelewa pastor?
Keti hapa kwanza.
Heshimu pastor.
Keti hapa. Wewe keti.
Rose, kaa. Hakuna mtu atakuguza. Kaa.
Weka, mimi sina shida.
Ni kwa sababu nasikia roho yangu vibaya sana.
Tuko hapa sisi wote. Hapana Rose.
Nasikia roho yangu vibaya.
Rose, tuko hapa wote. Sawa? Tumetoka nayo mbali, at least you can trust me.
Naelewa.
No, you can trust me. Just sit down, tafadhali.
Unajua hata wewe saa zingine sasa na hizi kamera zako ni kama sasa hata uko na zako.
Azi, tafadhali.
Sasa like serious?
Tafadhali tu.
Pastor, ndio ulikuwa unaniitia?
Nilichokuitia hujakiona, wewe ndio hutaki kukiona. Ungeketi ungekuwa umekiona.
Acha ng'ombe ikae chini.
Asante kwa kuketi.
Please mke wangu, usijiite ng'ombe. Mimi ninakuomba usijiite ng'ombe. Wewe ni mke wangu. Ukiwa mke wangu huwezi kuwa ng'ombe. Wewe ni mke wangu, mama wa watoto wangu,
Uko njaasi eh?
ni wangu.
Sasa ile Daniela amepotea, nimekuwa mke sasa.
Wewe ni mke wangu.
Kwani watu hawananga adabu?
Wewe ulikuwa unafikiria unaenda wapi? Wewe ulikuwa unafikiria unaenda wapi?
Kwa hiyo narudi wapi?
Wewe ni mke wangu.
Kwa njaasi.
Wewe si kwa huko ukisurura vitu ikiharibika kwa boma.
Nini inaharibika?
Wewe kuja.
Nini inaharibika?
Angalia vitu zako.
Nini inaharibika?
Ezekiel, tuambie chenye umeplan kwa akili yako.
Sasa
Unajua mimi hata niko na wasiwasi venye unaniona hapa.
acha nichukulie hiki kikao, niwe chairman wa hiki kikao.
Pastor karibu.
Nataka niwakaribishe mmoja kwa mmoja.
Leta hiyo kibeti nikushikie.
No, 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 acha kikae tu pahali kipo. Kibeti acha kikae tu hapo. Hata niwakaribishe one by one, alafu Tayasikia yale ambayo tumeyasikia sisi wenyewe, hata sometimes hatukuwa tunaamini, lakini tumeona kweli yakitimia. Hamadi, nataka nikuhakikishia kwamba huyu dada hapa mahali hapo ako mahali pazuri na hamuna shida hata kidogo.
Ni sawa.
Sasa wewe vile uko hivi, vile wewe uko hivi, uko sawa.
Ile kidogo
Rosemary, ni haya madakika tu machache, kwa sababu hatujafungua vinywa kuongea, hamtakuwa mna behave hivyo. Baada ya kuongea mtatoka hapa kama mnabeba.
Kweli.
Nataka nimlete Pastor Ezekiel atuambie mawili kuhusu Rosemary. Na Pastor, naomba sana utuambie exactly vile ulituambia Rosemary akisikiza.
Na next time uite tu Ezekiel, not pastor.
na hiyo, we sasa unakuja kunikosea.
Huyu ni mtumishi, mafuta ya kauki.
Sasa unanikosea.
Ni sawa, nimenyamaza.
Mimi leo hii ukiniona,
Mafuta ya
Achana na huyu.
maybe kama kuna kitu ulikuwa unanijua, kama kuna kitu ulikuwa unani
Ni mimi nimekuja na yeye, achana na yeye aongei. Si amenyamaza.
namjibu.
Amenyamaza na hiyo story imeisha. Uniambie, niambie kenye
Sasa karibu, karibu hapa Pastor Director J na mke wangu Rose. Namshukuru Mungu kwa hii nafasi tena ambayo amenipatia kuwa pamoja nanyi, na ni nafasi mzuri leo ambao ninaweza ongea mambo mawili matatu ya kutujenga, maana naona Rose anakaa ni kama roho yake iko chungu kidogo. Na ile ningemwambia kama mke wangu ya kwamba sisi ni binadamu na makosa hutokea kwa wanadamu. Yale makosa ambao nimeyafanya huwezi ukajua ya kesho. Yangu yanaisha isha, kesho na yeye atakuwa na makosa maybe kama yangu, na hayo hayo makosa yatasuluhishwa na watu. So kwa leo ningeomba leo akaweze kunipatia nafasi ya kujielezea na anisikize vizuri. Ni ile ya kwamba mimi nimekuwa hapa leo mapema kabla mchungaji hajakuita, tukaongea kwa marefu na mapana, na ikawa nimesema mambo yaliyo moyoni mwangu ya kwamba mimi ile maneno ambayo mimi ni saa yatenda kwako, kwa na request kwa sababu wewe ni mke wangu, mama wa watoto wangu, na ukaweze kuyasahau. Nami naomba msamaha ya kwamba makosa yametokea na hayatarudiwa tena. Haitakuwa vizuri wewe ukihangaika huko nje.
Nahangaika. By the way, I'm very comfortable. Nisha move on.
Unajua kuhangaika ni ile ya kwamba mtu ukitoka,
Saitani ndio inahangaikanga ikienda east west.
ndio nakwambia kuhangaika iko kwa kila mtu, kwa sababu sijasema kuhangaika ni mbaya. Kuhangaika ni ile ya kwamba makosa inapotokea kwa watu kuna kitu na miss ile ulikuwa naye karibu.
Na enjoy kuwa single.
So ukiwa pale, hata kama unafanya mambo yako, hata kama unahisi vizuri, pato unayafikiria mahali penye ulikuwa unatoka, unasema jamani, mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa hivi. So hiyo inakuanga kuna mawazo ingine. So hiyo inakuanga sasa unafanya kitu lakini ukinungunika, unaona. So mimi ningeomba ya kwamba naomba msamaha.
Nimekusamehe.
Wewe ni mke wangu, mama ya mtoto wangu, watoto wangu wote wawili, na ningependa
Jamani, ongeeni tu, acha nichukue tu simu.
Hello.
Tukapange kuanzia leo jinsi ya kwenda kuona watoto shuleni. Ndio tungepigia mwalimu tuweze ongea na wao, lakini mimi sitafeel vizuri, so tutabaki na kwako utarudi kama kawaida, kila kitu inakungoja pale, uendeleze maisha yako mahali ilikuwa imebakia, na tusukume hii life. So nina furaha kukuona. By the way, naona uko na afya mzuri, Mungu amekulinda.
Pastor Ezekiel, nafurahia ile smile unapiga hapo.
Yeah.
Hiyo raha uko nayo naifurahia hiyo, napenda hiyo raha. Napenda hiyo raha, nisambaze ikuje hapa.
Hii ni fake smile, ni fake smile.
No, si fake smile.
Unajua huyu tumeishi miaka mingi.
Hii ni fake smile.
Yeah.
Sasa wewe hujui. Tena wewe ni mtoto.
Eh. Eh.
Wewe hata uko mbali na wale vijana wangu.
Eh.
Huyu ni mke wangu. Ukimwona tu hivi, haya tunaongea tu hivi, nika kitu kametucorrupt kidogo tu, lakini kwangu kameisha.
Mm. Mm. Lakini kameisha. Eh?
Na nashukuru, naona Mungu amekulinda, unametameta vizuri.
Eh. I'm happy to hear that.
Hata kitambaa umeimprove kufunga.
Eh?
Kwani sasa ile ingine.
Ng'ombe imejua kufunga.
No. No, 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 no. Wewe si ng'ombe, wewe ni mke wangu.
Eh.
So
Miguu ya left inajua kufunga kitambaa.
na
Left inakwanga ya kushoto ama kulia?
nimeona mahali nilikuwa nimelala kidogo.
Mm.
So nitaamuka.
Eh.
Nita increase. So nita maintain hiyo standard.
Eh.
Unajua amenishangaza.
Eh. Yaani hujaamini kama ni yeye.
Hajawahi mpaka hiyo.
Eh.
Ametokea smart.
Mpaka nini?
Imetokea smart.
Hii ni lipstick.
Hii imepakwa ulimi.
Inaitwa lipstick.
Oh, hajawahi paka lipstick.
Hajawahi.
Eh.
Na hata ndio naona anatokea smart.
Eh.
So nita maintain, sitamlet down, na hiyo naongea kutoka kwa roho yangu.
Uko anjarasi. Fuliza.
Yeah.
Si Fuliza. Mrs.
So karibu mke wangu, ongea na pastor naye asikie maneno yako.
Available.
Mm.
Asante, karibu sana.
Da.
Sio, wewe ni mke wangu.
Nasikia kutapika.
Karibu. Nafasi ni yake mchungaji.
Rosemary, mimi nilikupigia simu, director akakupigia simu. Hata ingawa tukujua kama mnakuja na Amadi, pia Amadi tungekupigia simu. Sasa vijana kama nyinyi tunawahitaji mkiweza kukuzwa katika njia nzuri, ndio baadaye na nyinyi mjue kulea familia zenu. Tumekuwa na mzee Ezekiel hapa leo, ametushangaza sana. Hata alitaka kununua chakula hapa tule, tukamwambia mzee, subiri kidogo, leo tutakulisha wewe. Lakini haja yake kubwa analia akisema amemmisi mke wake, amemmisi watoto wake sana, hasa kicheko cha mke wake, na hicho kicheko amekitamani kwa muda mrefu. So ninapomwona mzee Ezekiel akiongea hayo maneno, naona kuna kitu, kuna msukuma ambao uko ndani mwake.
Kidogo mchungaji, kitu nilikuwa nimesahau, umetaja mambo ya chakula.
Yeah.
Nikitoka hapa mimi nitaacha chakula hapa. Na ingine mimi na mke wangu tutakula hapa. Kuna mahali nampeleka.
Leo mnaenda kukula mahali pazuri.
Hata yeye ndiye ananidrive.
Eh?
Yeye ndiye ananibeba na gari.
Acha
Eh.
Ana yeye.
kuchocha watu hapa.
Wewe ndio unanibeba na gari.
Hiyo story hata sitaki kuiongelelea.
Yeye ndiye atanibeba na gari maana ni yake. Yeah. Kila kitu ile iko kwa mikono yangu ni yetu.
Ni yake.
Kwa hivyo yeye anajua ile kitu niko naye ni yake. Ile ako naye ni yangu. So
Sawa, Rosemary, nadhani umesikia vizuri kutoka kwa mume wako.
na ajue ya kwamba gari yake iko,
Nyumba yake iko,
nyumba yake iko.
kila kitu kiko shwari kabisa.
Mimi ndio nakulanga matapiko ya.
Pastor, mimi ningependa kuongea ungenipea ruhusa.
Lakini usiongee chochote ambacho kinaenda negative.
Yeah,
Ongea vitu positive.
Unajua pastor, mtu anaweza ruhusiwa tu aongee yenye iko kwa roho yake. Hata nje akitaka anaweza ongea.
mimi nataka
Unaona?
kufikiria tu, just so don't rush, tusirush into things.
Recently Ezekiel amekuwa na Daniela. Hakuwa anamtaka kuongea Rose, hakuwa anataka kuongea na Rose, hakuwa anataka kumuona Rose. But venye Daniela ameenda, all of a sudden ameturn up kwake.
Si,
So you may think this, is it venye Daniela ameenda ama ni vitu venye pesa ama maybe pesa zimemuishia ndo amanaka amerudi kwa Rose ili kwa mwenye anaweza msitiri.
Fuliza. Hiyo ni fuliza. Amerudi, ona, amerudi kwa punda akiendelea kutafuta.
Mnapounganishanga ndoa kwa kanisa wanasemanga huwa na hapa tutapendana kwa raha, tutapendana kwa dhiki na raha, sio? Lakini kwa huu Ezekiel ni different sana. Wakati wa raha anapendana kwingine, wakati kwa dhiki ndo anakuja hapa hivi. Kwa raha alimpenda Daniela,
Unaona sahii akiona.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
kwa raha alimpenda Daniela.
Nakusikia.
Sasa kwa dhiki ndo I think ni dhiki ninamfanya naamini. Hata unaweza kamwangalia venye yako hayuko sawa. Ni dhiki ninamfanya anamrudia mke wake wa zamani. Watoto wake hakuwa anataka kuwashughulikia shule. Sasa amechange over sudden. Juzi tumekuanga hapa some weeks before, alimtolea mshipi akaanza kumpiga huyu mbele yetu tukiwa hapa wote hivi, akataka kumpiga hivi. So how can you think wakiwa wawili kwa nyumba anaweza kamfanya nini? If in case tulikuwa hapa lakini alikuwa anampiga, na wakiwa kwa nyumba atamfanyia nini? Kwa sababu watu kosana, watu hawawezi kaa tu hivi kwa amani throughout, watu kosana. Sasa anaweza kamfanyia kitendo kibaya.
So naomba kidogo tumjibu huyo haya maswali yake.
Aya, hata nimalizie. Ndio venye mimi nilikuja hapa, aim yangu ilikuwa nimrudishe huyu kwa ndoa yake, na nilikuwa naomba huyu sana Rose arudi kwa ndoa yake, but I'm just na plead one thing, nataka Rose arudi kwa ndoa yake, but be 100% sure that Ezekiel amechange. Isikuwa na play mind games hapa then tukuje kupata some cases vitu zingine tena huko mbele hivi. Assure tu Rose that amechange, hii itakuwa better.
Mchungaji, unaweza niruhusu niongee kidogo?
Asante wewe.
Ungekubali ni mjibu?
Yeah, okay.
So gentleman, hapa duniani Mungu hakutupatia gauge ya kupima ukweli wa mtu, lakini mzungu akasema hivi, any unspoken word you rule over it. Any unspoken word you rule over it. Any spoken word it rules over you. So haya mambo hakuwa ameyatamka, alikuwa anayatawala. Alipoyatamka yanamtawala. Sasa vile amesema amempenda, atafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hayo mambo yanamtawala. Haya mambo hajayatamka pasipo na fikra, siwe ni negative, siwe ni positive. Pamekuwa na fikra zake hapo ndani, na hapa ndipo maandiko yanasema hivi, the way a man thinketh so he is. So he has been thinking over his life and he has spoken about his life. So the words rules over him, and the word that he has spoken, he will run as per the words. Akitoka nje, haya mambo yanamhukumu. So Pastor Ezekiel, chochote unachokitamka hapa, sisi hatutakufuatilia kwenda kuyafuatilia, oh, kulikuwa hivi, oh, kulikuwa hivi. No, kile kitu ambacho kitafuatilia ni yale maneno uliyoyatamka yatakufuatilia, na yatakapokufuatilia ndio yatakayokupanishia maneno peke yake. Sema sasa.
Mimi ningeambia huyu ni kijana mdogo. Unajua mambo ya vijana yanaenda mbio. Wao wanaona kitu, wanaona tu imeisha. Lakini kwa wale watu wamekomaa komaa kwa haya maneno wanajua. Ile kitu ningeelezea ni ile ya kwamba ameuliza vizuri ya kwamba ni nini ninaweza sema ya kwamba nitahakikishia Rose akienda kwa nyumba atakuwa safe. Wewe unauliza kwa sasa hivi kwa dakika au kwa madakika na masekunde, lakini kuishi mimi na yeye ni zaidi ya haya masiku wewe umemjua na zaidi hii madakika wewe umeniuliza, maana nimekaa na yeye more than 10 good years. Kama nimeishi na yeye zaidi ya miaka 10, Huwezi niuliza kwa dakika nitaishi na yeye namna gani. Wakati alipokuja kwangu, sikupimwa ndio ijulikane kama mimi,
Mwadi, nisaidie hapa nishikie tu simu hapa.
sikupimwa ndio ijulikane ya kwamba mimi ni mtu mzuri au ni mtu mbaya. Unajua hii umeniuliza ni kama umeenda kwa barabara, umevuka kwa barabara, yule ako mbele yako utaanza kuwauliza ya kwamba mtaniambia aje ukweli, mimi nikipita sitagongwa na gari.
Hebu kiasi tu nitakupigia.
Kila mtu anatembea na imani yake.
Ni yeye, eh.
So kwa hivyo wewe,
Wacha nitakupigia baadaye kiasi tu.
yeah.
Sasa ile ashaharibu kila kitu nyumbani ndiye anakuja kusema hapa anaomba msamaha.
Wewe ni nani?
Majirani.
So mimi kitu ningesema ni ile ya kwamba, kwa hivyo ukivuka barabara hata kama mtu amegongwa, kulingana na imani yako inakupeleka ya kwamba safari yako itakuwa salama. Hiyo inakuanga hivyo. Alafu umesema, oh, mimi nimekuwa na huyo mwingine, oh, pesa imetumika vibaya nini. Sijui ni nini unaita pesa. Pesa sio ile kitu unaona au zile zimepangwa hapa kwa meza. Pesa ni akili. Pesa siko hapa kwa akili. Leo hii kama huna akili, hata nikikupangia pesa hapa utamaliza na uanze kulia. Lakini kama uko na set mind yako iko vizuri, pesa si kitu. Biashara haijaanguka, biashara iko. Wewe hujawahi ona mtu anafanya biashara anaanguka na anainuka? Kwa hivyo mimi ile kitu ningekuambia ya kwamba hii we hata hufai kuuliza swali kama hiyo na hufai kuingia kuniingilia kwa hiyo maneno kwa sababu
Si ati anaingilia. Nikienda nipate shida leo hata yeye atasikia vibaya.
sasa wacha nikwambie, huyu ataanza kwa miaka kidogo, ukimwangalia ataanza life yake. So na life naye ukianza kuhitaji support kutoka nje zitakuchanganya. Wewe kuwa na imani na uhakika kwa ile ndoa yako. Na vile mimi nasema ya kwamba mimi nimekuwa na uhakika ya kwamba mahali kosa limetokea, nina uhakika ya kwamba nitacomplete kila kitu na nitatembea kwa laini yangu na kila kitu itakuwa sawa. Hiyo ndio nilikuwa naambia mchungaji.
Aya, Ezekiel, naweza omba kuuliza hivi. So umedecide kumrudia back Rose.
Si mke wangu, kwani alikuwa anaenda wapi?
Okay. Yeah, na
Hakuna mahali alikuwa anaenda kuoleka.
mimi sina pingamizi na hiyo. Lakini mimi nauliza swali moja hivi. So what's the fate of Daniela hapa hivi?
Yes.
Cause remember ulimharibia, ulimtoa kwangu, ukamleta kwako. Na sasa after umemrudia utaoa wawili ama Daniela atakwenda wapi after this?